To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, my good people. Hata kama tuna mourn Raila ametuacha, lakini pia lazima tuseme Bravo na yeye akufe. Lazima. Manake mimi niliwaambia yesterday nilikuwa very busy, leo nikaamukia manake sikuwa Garissa. Unajua watu wamenizoea nikiwa so mobile hawajuangi niko wapi. I was at Nairobi. Sasa mimi leo nikasema wacha niende Nairobi. Ile kimbi kimbi imenitoa huko, ile kukanyagana kumenitoa huko, nikakimbia nikasema wacha nikuje nikufe na sina ndefu wangu. Hayo ndio yako kule. By the way, watu wametandikwa kama hujaangalia. Mimi wacha hapa tuangalie tu, wacha tuangalie Mavi Ngumu vile anakufa. Wachana na Raila. Ile mbio yenye tumetolewa huko, askari wameingia wametukanyaga, watu wametoroka. Mimi ni vizuri nilikuwa mbali kidogo, nikaruka nikapotea kama mshale. Turudi kwa Mavi Ngumu, maana mimi nimeona Mavi Ngumu was almost dying. Huo ndio ukweli. Mavi Ngumu was almost dying. Lakini do you know there is a secret? Ni kwa nini Mavi Ngumu akaenda chooni? Hapo sasa ndio nimeanza kurealize na nimeanza kujua, manake nisapata some secret. Ni kwa nini Mavi Ngumu akaenda chooni? Kwani unataka kuniambia wakati Mavi Ngumu alikuja kwa nyumba akakaa tu hizo dakika 2 zenye amekaa hapo, amekunywa soda hata hajamaliza glasi, ndiye sasa sikia mkojo wa kupeleka chooni? Tulia nikuambie. Hapa sasa ndio Bravo, kama Bravo alikuwa ameyakanyaga, hapa ndio Bravo asa akanyaga. Amesaa kanyaga na ameharibu kila kitu. Maana Bravo alikuwa ameringa, alikuwa amejifanya as if yeye ndiye anajua kila kitu ambacho anakifanya. And that is the career of Bravo. Kila wakati, kila mahali, yeye akiangalia anaona yeye ndiye anajua tu chenye anafanya. Yeye ndiye anajua tu kitu chenye anajua kufanya. Sasa hivi nakuambia Bravo ameyakanyaga. Maana Mavi Ngumu amesaa mpima Bravo na mapema na akamjua the intentions ambazo Bravo ako nazo. Na akajua hii juice yenye ameweka hapa, hii soda sio soda mzuri. Na sio eti unajua kuna mambo mengine unaweza ukaangalia hivi mpaka ukasema, ah, mbona hii mambo imekaa ni kama ilikuwa imepangwa. Wacha sasa nikuchanue. Mavi Ngumu alikuja hakunywa ile soda yenye ilikuwa kwake. Akaambia Bravo, mimi nipe hii soda yenye iko kwa Bravo. Na hiyo soda yenye iko kwa Bravo ndio Bravo ameweka sumu. Unaona? Unaniketi vizuri? So Bravo akamwambia okay, it's as if niamini, chukua hii. Akampa sasa ile soda yenye imewekwa sumu. Yeye akachukua ile yenye haina sumu. And then kama uliangalia vizuri, Mavi Ngumu aligusa ile glasi hivi, akababasa babasa hivi, hata akaisukuma hivi, akamsukumilia soda zako ndizo hizo. Ukweli ni kuwa Mavi Ngumu already alikuwa anajua ni glasi ipi imewekwa sumu. Na hiyo ndio kitu Bravo hakujua. Mimi am telling, by the way, if Bravo angejua mtu mwenye anaenda kumaliza Bravo, yani Mavi Ngumu, ni Senior Dave. I'm telling you. Hata kama hapa munaona mara huyu Bravo ameshamwekea sumu imeruka. Amechukua sasa pan, frying pan. Anataka amtandike na hiyo frying pan akamua. Unajua ile frying pan, mtu akupige hapa, ile frying pan ameshikilia ile nini, alafu akakupiga hapa, unajua utakufa. Maanake ile pan ni nzito. Halafu akugonge hapa kwa kuna mfupa unakuanga hapa, haki akili itaruka. That is the plan that Bravo ako nayo kwa akili zake. Yeye bila kusahau huyu mtu ambaye yuko hapa, huyu mtu ambaye anadili na yeye ni pepo. Bravo yeye anafikiria vile ile nguvu yenye Bravo, yani Mavi Ngumu ameng'ang'ana amprotect Bravo imeshindikana. Sasa anaona ni kama Mavi Ngumu ana nguvu. Mavi Ngumu is just like any other person. Hivyo sasa ndivyo anamchukulia. Anamchukulia it's as if Mavi Ngumu ni pesa yake alikuwa anamkulia, lakini hajui chochote ambacho anakifanya. Forgetting that ile mambo yote ambayo Bravo haikufanyika vile alikuwa anataka ni kwa sababu alikuwa anarasimisha yeye. Haikuwa nia ya Warogi ama nia hata ya huyo malikia mwenye ako kwa maji hiyo vitu iweze kufanyika hivyo, kwa sababu alimrasimisha akamwambia toa akina Officer Charles na Officer Ibrahim sacrifice, but akatosereshwa that ndio nimewatoa sacrifice wamekufa, but at the end mambo ikamgeukia tena, kwa sababu ile sacrifice ingekuwa successful hata Champe hawangepatikana, maana walikuwa wametolewa sacrifice ili mtu yeyote yule apaki kwa Bravo asije akatoka. Lakini by that Champe and Elvis kumtoka Bravo, it's a clear indication vile nilikuambia Charles and Ibrahim wako hai na wako salama, despite kudhoofika kwa sababu hawapewi chakula na mambo mengine ya kusumbuliwa, but they are there. Hawakuliwa, maana ile ilikuwa ni mapenzi ya Bravo wauawe, sio hata mapenzi ya Mavi Ngumu ama mapenzi ya Malikia. Maana wangeuawa kwa sababu Malikia anataka wauawe, basi wangekuwa sacrifice ipelekwe huko baharini, lakini haikuwa iwe hivyo. Malikia alikataa, lakini Bravo akalazimisha. Sasa hivi Bravo yeye pasipo kutumia akili, once there is a time aliambiwa yule mama Mary kuna mahali aliwahi akaacha kasuruali kake, na hako kasuruali ndiko walitumia kumuroga. So Mavi Ngumu kuenda chooni, alikuwa ameenda kukusanya data, yeye itapata suruali ya Bravo. Kama ni suruali ama ni boxer, chochote kile chenye angepata huko ndicho alikuwa anataka, ama amake sure kama anaweza aka correct hata kama ni mkocho, chochote kile kutoka kwa choo, ili anapokaa chini vizuri kumshughulikia Bravo hawezi kuwa kuna kitu ambacho kitamsaidia kumshughulikia Bravo. So Mavingu Bravo yeye yuko tu hapa anaendelea kujisifu, anaendelea kujipiga kifua like yeye ndio sasa asafika, ndiye yeye sasa anaweza kumuweza Mavi Ngumu, akamtawala, akamuangamiza. Lakini hiyo hakuna. Bravo amesaya kanyaga mavi da, imeisha. Na kwa sababu Mavi Ngumu asaona the intentions za Bravo, so Mavi Ngumu is the one who is going to finish Bravo. Akisamaliza itakuwa sasa zamu ya timu Senior Dave kumaliza Mavi Ngumu, na hiyo mchezo itakuwa imeisha. That is how simple and clear it is. Sisi kile chenye tunaweza tukafanya ni kuomba Mungu iwe hivyo, ili hao watu wote wawe wamemaliza, ikiwa iko rahisi, bila kukusani, bila kufanyana mambo mengine. Mungu atakuwa amewaka kwa sehemu yake. Anyway, thank you team Senior Dave. The work you are doing is okay. Continue. Mimi wacha nipumzike, maana ile kimbikimbi nimekimbia Nairobi, nimekimbia nikajikuta ndani ya nyumba nikiwa nimetulia.